Ikiwa ni siku ya mwisho ya ziara yake ya siku tatu, Rais Samia Suluhu Hassan anaandika historia ya aina yake kwa mahusiano ya kiuchumi na kidiplomasia iliyoasisiwa na marais wa kwanza wa nchi hizi, Mwalimu Julius Nyerere na Antonio Agostinho Neto, kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Akiwa rais mwanamke wa bara la Afrika wa kwanza, alihutubia bunge la Angola.
It is all easy to overlook the significant role that
É fácil olhar para.
Katika mazungumzo yake ya faragha na mwenyeji wake Rais João Manuel Lourenço, waligusia namna watakavyowasaidia vijana wa pande zote mbili kujikwamua katika uhaba wa ajira.
Apart from trade and investment, we agreed to strengthen cooperation, exchange knowledge, and shared experience in other important sectors, including the minerals, oil and gas sectors, which with a focus on creating more employment opportunities for our youth. And this is very, very important.
Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa wa Tanzania, Mahmoud Thabit Kombo, anasema hii haijawahi kutokea tangu miaka 19 iliyopita.
Wao ndugu zetu wa Angola wanaamini kwamba Tanzania ndio imewakomboa. Tanzania iliwapa makazi, Tanzania iliwapa malazi, Tanzania iliwapa hifadhi, na baadhi ya wabunge mlioona hapa nyuma yangu leo walizaliwa Tanzania, kwenye kambi ya Tanzania, akiwemo waziri wao wa nishati, mafuta na gesi, alizaliwa katika kambi ya wakimbizi Tanzania na leo ni waziri. Kwa hiyo inaonekana jinsi gani ya zile nchi ambazo zilikuwa zikitoa hifadhi zimeweza kuzalisha pia viongozi wakubwa leo.
Katika hati mbili za makubaliano zilizosainiwa hapo jana zinalenga kuimarisha mahusiano ya nchi hizi mbili kwenye sekta za biashara, uwekezaji, ulinzi na usalama.
Tutashirikiana katika maeneo mengi, na kama nilivyosema, sio kitu kipya, kwa sababu kama mnavyofahamu Tanzania iliwasaidia nchi nyingi za kusini mwa Afrika wakati wa kupigania uhuru, na wanajeshi wa hapa walikuja kupata mafunzo nchini Tanzania. Kwa hiyo eneo la mafunzo ni eneo mojawapo ambalo tutashirikiana kwa kushirikiana katika mafunzo mbalimbali.
Na katika mashirikiano yetu tunalenga maeneo manne. Eneo la kwanza ni eneo la watoa huduma kwenye sekta ya mafuta na gesi, ambao wenzetu wamepiga hatua. Sisi kama Tanzania tunaianza hiyo safari na tunaamini tunaweza tukajifunza mengi na kuwashirikisha watoa huduma na makampuni ya Tanzania pamoja na makampuni ya hapa Angola.
Atatembelea kiwanda cha mafuta ambapo uhusiano wa Tanzania na Angola unakuwa katika masuala ya nishati zaidi. Wakati Tanzania ina gesi za kutosha, itapata uzoefu kutoka hapa katika nchi ya Angola ambayo ina mafuta ya kutosha katika sekta hizo mbili za mafuta na gesi. Nikiripoti kutoka hapa Luanda, Angola, mimi ni Stanley Ganzel wa TBC.